Za filamu Tanzania?
Najisikia vizuri kwa sababu ni sehemu ambayo kwa kupitia hizi talent zetu tulizokuwa nazo na kwetu inakuwa kama ndo sikukuu tuseme. Kwa hiyo najisikia furaha sana kuwepo hapa leo.
Una nini cha kuambia wasanii ambao wewe ni mmojawapo ya mshiriki ambaye umekusanya kazi yako katika tuzo za filamu? Unaambia nini ambao bado hawajakusanya kazi zao na bado dirisha liko wazi?
Kwanza mimi kama mimi nimeshakusanya moja ya kazi zangu ambazo tayari kwenye dirisha la usajili ziko hapo, lakini ninachowaambia ni kwamba kama kuna kazi yoyote ambayo inakufanya wewe utambulike, lazima ufikishe sehemu ambayo inastahili kuifikisha. Kwa hiyo ninachowaambia wasanii wote kuanzia wasanii wakongwe, underground, na wale ambao wanataka kuonyesha kile walichokuwa nacho, basi huu ndio wakati wao kuhakikisha kwamba wakileta kazi, na hili ndio dirisha ambalo naamini au ni sehemu pekee ambayo hii ndio itakayokutambulisha kwa kimataifa zaidi. Yes, kwa hiyo nawashauri au nawaasa waje kwa sababu ndio njia pekee, ndio sehemu ambayo itamfanya msanii ajulikane kwa kile ambacho anacho na amekiwakilisha hapa.
Ukiangalia hii ni tuzo msimu wa 4 na pia tunategemea makubwa zaidi kupitia hili tamasha. Filamu unazionaje za Tanzania katika maendeleo yake?
Zimeimprove, zimesogea kiukweli, tusiwe waongo, na kwa muunganiko huu wa Mashariki Creative Economy tunaweza kuona namna gani tunashirikiana na wenzetu ambao tukutegemea kama tunaweza kushirikiana nao. Kwa hiyo tunaweza kuona vile vitu ambavyo wao wenzetu wameweza ku advance na sisi tukajifunza, lakini pia vile ambavyo sisi pia tumeweza ku advance na wao pia wakajifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo ni nzuri, inatia hamasa sana. Yeah.
Na mnategemea nini nyie kama wasanii?
Unajua mkikutana, kwanza kuna kubadilishana mawazo. Unakuta mtu anakujua, lakini sasa kwa sababu ya kukutana huku kunatengeneza kitu fulani. Kwa hiyo mnapokutana mnatengeneza vitu vingi sana ambavyo unafikiria kwa baadaye mnaweza kuvifanya ikawa vizuri zaidi. Mfano, unakutana na msanii ambaye unamuona Kenya wapi, lakini unakutana naye hapa, au unakutana na wawakilishi wao, cameraman wao, afu anakwambia sisi tunakufuatilia sana. Kwa hiyo natamani siku moja tutengeneze kitu pamoja kwa ajili ya kuunganisha Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi kama hivyo. Kwa hiyo kukutana kwanza ni kitu kikubwa sana. Yes. Yeah.
Okay, tumalizie. Mimi naomba ongea na wasanii wenzako. Waambie neno yani.
Wasanii niwaambie kitu kimoja kwamba kunapokuwa na matamasha kama haya wasisite kuja, kwa sababu unapokaa mbali na vitu kama hivi ambavyo wewe vinakuhusu, kwa kweli unataka kufanya kwamba hata hii ulichokuwa nacho sio cha kwako, labda una kingine, lakini kama msanii unapotokea matamasha ya wasanii, shiriki, jifunze, ona wenzetu wamefikia wapi na wewe uone namna gani ya kujifunza. Yes, kitu kama hicho.
Sisi tunakushukuru sana.
Asante sana, shukuru sana. Lakini hujanitambulisha jina langu, naitwa nani? Mimi naitwa Nishai Tombangele Kitwango, Mikazo Miguno Misuguano. Asante sana.
Kama unavyojua Joti anachombeza nyingi. Kwa hiyo hapa katupa vionjo tu. Sisi tunakushukuru sana.
Asante sana.